Okay. Kijenge Juu kuna sehemu ambapo Arusha inatoa sana, wanasema platform kwa wasanii wengi, eh?
Kijenge Juu.
Kijenge Juu.
Yes, by the way Arusha wanapendana, watu wanapushiana, wanasaidianaga.
Okay.
Yeah.
Kuna jana nilikuwa napiga story na Zedi hapa.
Mm.
Ananiambia Arusha inaweza love maybe hiyo kwenye mitandao, lakini ile real love ya kutoka moyoni watu hawana. Sijajua hiyo kauli ilikuwaje, maybe kwa upande wako.
Of course, labda naongea hivyo kwa sababu ukishafanya vizuri we kama wewe usi expect upendwe. Haters na watu wanakuwa wabaya wengi kwako kwa sababu wewe unapanda peak, unawaacha nyuma and wanaona sasa mbona wewe anatupita. Kwa hiyo unaweza ukaona unachukiwa sana, kumbe wengine ni wivu, watu wanakuchukia, wanaona unawaacha, unawapita, unatumia njia gani. Kwa hiyo unakuta wanapata ile wivu kama binadamu na wao wanatamani.
Umeingia kwenye game umekutana na tuzo.
Yes.
Umeingia kwenye game umekutana na mirabaa. Mirabaa hajakupitia bado, eh? Of course album iko nzuri sana. Najua tutapeleka huko Basata, COSOTA, tutasaini na deals huku na huku, baadaye tuje tupige mirabaa yetu.
Yes. Yeah.
Umeonaje lakini ile mfumo mzima wa tuzo, the way ambavyo zimekuja, imefanyika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7. We maybe ulikuwa hujawahi kuziona huko nyuma au uliziona wakati hujaingia kwenye game, umeingia kwenye game umezikuta. Maono yako ni yapi? Unaziona wapi hizi tuzo?
Mfumo wao ni poor kwanza kabisa.
Bana we.
Alafu waongo wanatudanganya sisi. Unajua unapomwahidi mtu kitu, bwana hebu apply hizi tuzo, vigezo ni hivi na hivi, tunatoa tuzo kupitia waliofanya vizuri mwaka jana, unahisi una ngoma yako kali inakidhi sehemu gani?
Hizi tuzo ye. Ndio.
Hiyo yote ni kutudanganya, alafu mwisho wa siku matokeo yanakuwa wrong, yanakuwa ya uongo.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona hizi tuzo ni za uongo, hizi tuzo bado hazijabadilika and hizi tuzo hazina motisha yoyote, ni za kimchongo. Alafu vile vile nimeona hazina haja kwa sisi wasanii tunaokuja tunapambana. Nadhani tupambane kwanza muziki wetu tuonekanike huko mbali kwanza.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa nini unasema hazina haja kwa wasanii ambao mnapambana?
Zina discourage a lot. Yani at least zingekuwa ziko fair, tungeona yeah, iko fair. Lakini unaona kabisa mshindi anawakilisha kwenu labda au anawakilisha sehemu fulani, sio mbaya, lakini vigezo na masharti hajakidhi. Lakini kuna walioko kwenye category pale kama nominees, lakini hawajapata hiyo nafasi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo zina discourage.
Bwana, kipengele ambacho kilikuwepo Trixytonic, kama ulikuwa ufahamu Mwananzengo, ni kwamba Trix alikuwa anagombania na Air Voice. Of course, Zedi Wadi, Deberato, yeah? Deberato na Trixytonic. Hao girls wote wanatokea Arusha bana. Sijui mikoa mingine walikuwa wapi, Dar es Salaam walikuwa wapi, lakini mimi nilipenda kwa sababu watu wa Arusha waliamka sana na walisubmit kazi zao na always walipambana wao kwa wao. Tuzo imerudi nyumbani pia. Kuna furaha ambayo ipo, japokuwa hujashinda, labda akashinda mtu mwingine wa Arusha huko.
Ah, Tuzo imerudi nyumbani lakini sijaona furaha, sijaona shangwe, sijaona watu wakipambana kumuhoji mtu aliyeshinda, sijaona mikiki mikiki.
Oh yeah.
Unajua tuzo ukishinda mtu ni raha eh?
Yeah.
Tena ukiwakilisha especially wewe mwanamke inakuwa big shout out.
Okay.
Kwa hiyo sijaona wamepokea kwa ukubwa zaidi. Pia wamefurahi kwamba tuzo imerudi nyumbani, lakini kwa namna ilivyorudi mimi naona hawajapenda.
Kwa maana kwamba maybe msanii alikuwa hana fan base kubwa kulinganisha na wasanii wengine walio, maana wasanii wengine walikuwa na vibe sana pale, kina Baddest kama Tuzo, wana crew ya watu nyuma.
Kwa kweli kwa kwetu huku Arusha sijaona vibe. Zaidi naona watoto wanalalamika, wanalalamika sana, sijaona vibe yoyote.
Bwana noma sana. Kwa hiyo ina maana mwakani hatutarajii kumuona Trix kwenye tuzo tena.
Sijajua kwa kweli, kwa hilo sidhani wala sijajua, siwezi kusema ndio wala.
Uongozi umechukuliaje?
Kwa sababu wana discourage watu, hawafanyi haki. Mimi ile tuzo ingeenda kwa Zeddy Wadi, ningesema yes, mwaka jana amefanya vizuri. Trixytonic mwaka jana nimefanya vizuri na ngoma imetrend everywhere, imepigwa Dar es Salaam, Mwanza, Moshi, Dodoma, everywhere.
Yeah. Okay. Ndio.
Fan base nimeitengeneza everywhere.
Oh yeah.
Nimefanya vitu vingi kwa mwaka jana.
Mm.
Sasa nikija kuona kwamba tuzo inaenda kwa mtu ambaye halikuwepo, lakini kama hakuwepo, hiyo ni disappointment kubwa kwa watu ambao tumehaswa kama sisi.
Mm. Oh yeah.
Lakini hata zaidi ingekuja kwangu angesikia okay, dada na yeye alifanya vizuri jana mwaka jana.
Sahihi. Oh yeah.
Kwa hiyo tumependa imerudi nyumbani, lakini ilivyorudi nyumbani haijaja kwa inavyotakiwa.
Bwana, noma sana hiyo.
Kwa kweli imeenda sehemu tofauti.
Imeenda sehemu tofauti.
Kama wangetuambia kwamba tuzo wanatoa kutokea muda uliopita iliyosimamishwa mpaka leo, tungesema okay, ni sawa.
Mm.
Lakini kumbe walitupa yani mwongozo kwamba mwaka jana 2021 msanii bora sehemu fulani, msanii bora sehemu fulani.
Mm.
No, it's not fair.
Da.
Na nadhani sio fair kwangu tu.
Mm. Kwa wote.
Rosaree ni msanii mkubwa jamani, ambaye atasema ana wivu naye ni uongo.
Yeah.
Kwenye ngoma yangu nilisema simjui Frida wala Rose. Watu waliongea sana, mbona humjui Rose? Mbona nini?
Mm.
Saa nyingine kwenye game sio lazima kwamba utaweka beef. Utachangamsha muziki kwa namna tofauti. Wale ni watu wametutangulia.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima tuweke kabisa motivation na sisi tuonekana tunakuja vizuri.
Okay.
Lakini sio tu kila kitu kwa negative au kwa ubaya. Lakini mimi nilishangaa amekosa tuzo. Msanii wa Afrika yule.
Bwana we. Noma sana. Trix bana ana maneno mengi sana ambayo pia hayatamaliza leo au hatayamaliza leo. Mimi nitapigania story upande mwingine. By the way ni kwamba hebu tupige mnada au tuseme tuinadi albamu yako before tujamaliza. Kwa wanazengo.
Albamu yangu kwa kweli naombeni muende mkaiangalie, inaitwa Queen of New Era.
Oh yeah.
Ni nadhani ni msanii wa kike wa hip hop au wa reggae dancehall ambaye ndio nimekuja na album. Sijamuona mwingine na album.
Yeah. Of course.
Nadhani hii nimeweka pia historia. Lakini pia muziki mzuri sana unakuja kutoka.